Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Tumsifu Yesu Kristo na Bwana Yesu asifiwe. Waganga tai, Wanaafrika tai na wanafunzi tai kokote mliko ulimwenguni. Imekuwa ni ukimya kidogo, takriban wiki nzima hatujapata kuweza kuona masomo kupitia njia ya audio au video. Yote hiyo ni kwa sababu ya majukumu tuliyokuwa nayo. Majukumu yanaendelea kuzidi. Kwa hiyo niwaombe Wanaafrika wote na wanafunzi wote kokote mliko ulimwenguni, basi tuwe tuna subra katika kipindi hiki, lakini sina maana ya kwamba kwa ukimya huu labda pengine tumewasahau. Hapana, tunawakumbuka, isipokuwa tu majukumu ni mengi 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 kuliko mnavyofikiria. Ndugu zangu, leo nimekuja nataka nizungumze machache na ninyi, na kilichonivuta au kunisukuma kuja kuzungumza na ninyi leo ni kulingana na moja kati ya klipu ambayo nimekutana nayo kwenye mitandao ya kijamii. Acha niangalie klipu hiyo, halafu nikusomee hapa ujifunze kitu kupitia klipu hii. Ikiwa wajibu wangu ni kuhakikisha tunatoa elimu kwa kila Mwanaafrika aweze kufikiwa na elimu hiyo kwa lengo la kuweza kujifunza. Sasa ninapokutana na jambo lolote kwa mitandao huko, siwezi kukosa kushare na ninyi ili kusudi kwa pamoja tuweze kujifunza. Kuna klipu moja jana nimeipata huko mtandaoni ya moja kati ya madaktari wenzetu, na hii inaitoa kwa ajili ya madaktari wenzetu au madaktari wenzangu waadilifu katika utendaji wa shughuli zao. Sore kidogo, hiyo klipu iko hapa. Sababu lengo ni kujifunza. Sasa hatuwezi kukosa kuwa tunaona vitu vinaendelea mitandaoni huko, tunashindwa kuweza kuvizungumzia. Lazima tuvizungumzie tu kwa maslahi ya mataifa ya Afrika, lakini pia kwa Wanaafrika wote, lakini pia tu kwa wanafunzi kuweza kuelimika na walimu pia kujitambua, tunatakiwa tuwe kwenye nafasi gani. Walimu pia kujitambua, tunatakiwa tuwe kwenye nafasi gani katika upande wa kutekeleza majukumu yetu. Kwa hiyo ni lazima tuzingatie sana vitu kama hivi, haswa vinapokuwa vimejitokeza. Kidogo tu jamani, kidogo tu, klipu hiyo itakuwa imenikimbia kwa namna gani, lakini acha kidogo tu, sitaki kuandikia mate wino upo. Ninao uwezo wa kuisema tu hapa na kila kitu kikawa sawa, lakini ni vema tukaipata. Au wameihamisha hapa? Itakuwa wameihamisha nini? Sioni hapa hapa inakuwaje hiyo? Itakuwa wameihamisha hapa, lakini na imani hii klipu itakuwepo tu. Hiyo. Do. Itakuwa imedeletiwa nini hii? Anyway, nafikiri itakuwa waliitoa hapa. Waliitoa hapa. Itakuwa waliitoa hapa hii clip, lakini acha tu nizungumzie namna ambavyo ilivyokuwa. Ni posting ambayo ilikuwa TikTok huko. Ni posting ambayo ilikuwa TikTok. Mimi nimeipata kupitia mitandao ya kijamii kwenye magrupu haya, walikuwa wameiposti hapa. Naona na sasa watakuwa waliitoa hiyo clip, hiyo posting. Posting hiyo ilikuwa inasema kwamba posting hiyo ilikuwa inasema kwamba Yaani kuna daktari wa tiba asili ambaye alikuwa ameandika ile posting afu kaitupia kule kwa TikTok. Inasema kwamba kama unajijua una shilingi 15,000 usinipigie simu wala usinisumbue, nenda kwa waganga wa 15,000. Mimi kwangu huduma zangu zote, haijalishi unaumwa au wewe ni muhitaji, huduma zangu zinaanzia shilingi 500,000 kuendelea mpaka milioni 5. Kwa hiyo wewe kama una shilingi 15,000 usije, hakuna mafanikio ya shilingi 15,000. Hiyo klipu imeandikwa katika mfumo wa message, halafu kaitag na gari moja inaitwa V8. Yaani kaitaji kwenye picha ya gari V8. Alafu akaiposti kule. Sasa ile clip ile message nilivyoisoma, kiukweli nilishangazwa sana. Nikasema madaktari inabidi tujitambue. Madaktari inabidi tutumie muda wetu wa kujitambua. Binadamu tuko kama vidole. Binadamu tuko kama vidole, hatulingani. Yaani namna unavyoviona vidole vyako vya kiganja namna hii, ndivyo ambavyo binadamu tulivyo. Binadamu wapo walionacho na wapo wasionacho kabisa. Hawa wote ni wahitaji, lakini hawa wote ndani ya hili kundi nililolitaja pia ni wagonjwa. Yaani humo humo kwa binadamu kuna wahitaji na kuna wagonjwa humo humo, na kuna walionacho na wasiokuwa nacho. Nataka tuwekane sawa hapa ili muelewe. Kuna vitu ambavyo kwa namna yoyote havitakiwi kuweza kupunguza fedha. Kwa mfano, mtu ana changamoto labda za kimizimu, anatakiwa aende akafanyiwe tambiko kwenye mizimu yake. Kanuni na taratibu za wewe kufanikisha tambiko ni ukamilikaji wa alama za matambiko kupitia kabila lako. Yaani kama labda ni Msukuma, Muhaya, Mgogo, labda tuchukulie Mwarabu. Umekwenda kwa daktari na ikagundulika kwamba changamoto zako zinatokana na mizimu. Lazima mtapiga tathmini kwamba nyinyi makabila hayo mnatambika na vitu gani. Kama kuna mbuzi pale, kuna njuga, sijui kuna kinu, kuna ngoma, si kuna nini. Vile vitu lazima vikamilike kwenda kufanyia matambiko nyumbani kwenu, au labda pengine kwenye mzimu wa Afrika. Lazima vikamilike vile vitu. Kwa hiyo kwa vyovyote unaweza ukaijua na mgonjwa kama huyo, halafu bili yake labda ya vile vitu kukamilika inahitaji labda 300,000, inahitaji labda 500,000, inahitaji labda 700,000, vile vitu inategemea. Na huyu muhitaji hana kile kiasi. Sasa pale labda uingie ubinadamu, wewe daktari uchomoe pesa zako mfukoni, umuulize una shilingi ngapi katika 700,000, labda ana shilingi 300,000. Unachukua shilingi 400,000 unamwazima kuweka pale, au unatoa tu kama sadaka kwa ajili ya kuvifanikisha vile vitu kumpeleka kule mzimuni. Lakini kuna vitu ambavyo kimsingi, mfano labda huyo mtu anaumwa na wewe ndo kaona ni sehemu sahihi ya kwamba nikifika kwa Dr. Juma kuna uwezekano wa mimi kuweza kupona maradhi yangu. Kwanza kaweka imani kwamba akifika kwako uhakika wa kupona upo. Upo uhakika wa kupona. Alafu anafika kwako bili yake labda inasoma shilingi milioni 1, bili yake labda inasoma shilingi 500,000, halafu wewe unaenda kuandika bango kama hilo, unasema kwamba kama unajijua una changamoto zako na huna pesa usije kwangu. Mimi napokea watu wenye pesa zao tu, na matibabu yangu mimi ni kuanzia 500,000 kwenda mbele. Kama huwezi usije, nenda kwa waganga wengine. Unaandika jumbe kama hiyo, halafu unakwenda kuiposti. Wewe ni daktari ambaye unajielewa kabisa kwamba katika ulimwengu huu tunaishi na watu ambao wa hali ya chini na watu ambao wa hali ya juu. Jamani, haya mambo hebu tuwaachie hawa madaktari wa kizungu huko. Unaenda Muhimbili huko, labda pengine unaenda hospitali yoyote Kenyatta huko, Mwili mpaka unazuiwa, hakuna kuchukua mwili huko mochwari, kisa tu imekosekana 500,000 ya kwenda kukomboa mwili. Tuwaachie hao. Sisi tubaki kuweza kucheza na watu wa jinsia zote, watu walionacho na wasionacho, kwa sababu ni miongoni mwa kanuni, katika kanuni 10 za madaktari wa tiba asili. Nafikiri kama ni kanuni ya 5 au ya 6, inasema jali aliyenacho na asiyenacho. Jali watu wa sampuli zote, aliyenacho na asiyenacho. Anapofika kwako basi mjali pia, usiache kumsaidia kwa sababu hana. Kwanza ikumbukwe, mpaka anakuja kwako ana vifungo huyo umempima, ana nuksi huyo umempima, ana balaa huyo umempima, ana laana huyo umempima, ana vifungo vya kimizimu, nyota zenyewe ana 3 kwenye 12 za mwanadamu aliyekuwa hai. Haya, bili yake nasoma 500,000. 500,000 hana. Pesa za Kitanzania 500,000 hana. Ana shilingi 100,000. Hutaki kupokea kwa sababu tu ni maskini. Mpaka kafunga safari kuja huko kwako, means kwamba kakuamini kwamba uponyaji wangu unakwenda kufanyika kwa dokta fulani. Halafu wewe unafika hapo unaenda kumwambia bila 500,000 sikutibu, yani usije kwangu. Umeweka na V8 kabisa pale, umeonyesha kwamba wewe ni VIP, takataka hutibu. Ni makosa makubwa sana. Makosa makubwa sana sana kabisa. Ikumbukwe hizi karama tulizokuwa nazo ni za kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Karama tulizonazo sio za kwako wewe kwa jeuri yako, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Afadhali hawa madaktari wenzetu hawa wa kizungu wenyewe wanaenda kusomea. Wanaenda kusomea huko, anaenda kuichimba elimu, anaenda labda kuinunua, kuisomea. Lakini ni tofauti sana na sisi. Sisi hatusomei kama ambavyo wanavyosomea wao. Labda pengine mimi Dr. Riziki nimepewa karama hizi na Mungu, labda atokee mwanafunzi na kuja kumpandikiza hizi karama nilizopewa. Hiyo ni elimu naenda kumpa. Lakini sio kigezo cha kwamba kwa sababu umepewa elimu labda kwa Dr. Riziki umevuna elimu, halafu wewe uende ukaiuze elimu kwa mfumo huu ambao nimeuona hapa kwa mtandao. Ni kitu ambacho sio kizuri kimsingi. Pokea watu wa jinsia zote, pokea watu wenye hali zote, walionacho na wasionacho, wasaidie. Eti sipokei kama unahisi una shilingi 15,000 usije kwangu, nenda kwa waganga wengine. Ndugu zangu, madaktari wenzangu, tumefika huko kweli? Mimi bili naweza ikasoma 500,000 mtu matibabu yake, 600,000. Lakini mwisho wa siku bwana, anza na 200,000 matibabu yako, ingine utakuwa unatoa kidogo kidogo. Mtu anakuambia bwana dokta, nina shilingi 50,000 naomba nianze. Utashindwa kumsaidia? Anatanguliza 50,000, anaanza matibabu. Na mimi huwaga sinaga kawaida ya kumsumbua mtu, hata kama amalize matibabu yake na ana deni kwangu. Kama yupo hapa mtu ambaye nilishampokea na shilingi 5,000 akaanza matibabu yake, matibabu labda ya shilingi 20,000 ya Kenya, akaanza na matibabu yake, akamaliza matibabu, akaenda kujitafuta, nikawa namsumbua kila baada ya siku mbili kumpigia simu alipe deni. Kama yupo hapa aandike komenti yake hapa chini kwamba mimi ulikuwa unanisumbua unanipigia. Sinaga kawaida hiyo. Naangalia tu kwenye rada zangu, nikigundua kwamba umefanikiwa kupitia huduma niliyoifanya na una deni, hutaki kuja kulipa, kwani kuharibu kuna shida gani? Sina haribu kwa sababu unafanya makusudi. Nimekushughulikia, umefaulu, umeenda kufanikiwa na naona umefanikiwa, hujaleta, ni kufanyaje? Na kuharibu tu. Yaani kukuharibu simple. Kwa sababu tayari umeshapita, najua jina lako, kila kitu, na haribu. Kwa hiyo tusifikie huko ndugu zangu, kuangalia walionacho na wasionacho, hapana. Tuhudumie watu wote wa rika zote, wa sampuli zote, aliyenacho na asiyenacho. Lile bango ningelipata hapa ndugu zangu, ningewaonesha, nisionekane nazungumza tu vitu alafu nakuwa sina uthibitisho navyo. Kwa hiyo tusifikie huko, tusifikie huko, eh? Tujali wote watu wa rika zote, aliyekuwa nacho na asiyekuwa nacho. Sisi binadamu wote ni sawa. Binadamu wote ni sawa. Nashangaga hata ukienda kwa mambo ya serikali huko unakuta kuna mochwari ya watu wakubwa imetengwa kabisa, kwamba mtu mkubwa akifa labda rais, kuna mochwari zake, hawachanganywi na wengine. Jamani, hey. Da, mtihani sana. Tunabaguana mpaka siku ya mwisho.
Na hilo ndio balaa ambalo linatutafuna Wanaafrika. Mochwari kitu gani? Ni hatua ya mwisho. Tunakwenda kwa udongo. Tumetengenezwa kwa udongo na tunarudi kwa udongo. Eh? Tunatengenezwa kwa udongo na tunarudi kwa udongo. Haya matabaka yanatoka wapi? Yanatoka wapi ndugu zanguni? Tusifike huko, hapana. Tusifike huko ndugu zanguni, ni hatari kubwa. Eh? Ni hatari kubwa sana kabisa. Kwa hiyo ndugu zanguni, nafikiri watakuwa waliitoa. Nafikiri ilikuwa imekera watu wengi, wakabidi waitoe hii clip. Ingekuwepo hapa ingekuwa vizuri sana, lakini nitaangalia namna yoyote ya kuweza kuipata. Nitahitaji kwenye video yangu hapa ili na wewe uione. Eh? Nitakwenda kuhitaji kwenye video yangu ili na wewe uione. Ah, wameifuta, ni hii hapa, waliifuta. Hii hapa, lakini nikikliki haiji. Waliifuta. Waliifuta. Lakini ukienda TikTok unaweza ukaipata. Waliifuta bwana. Nise. Kwa hiyo iko hivyo ndugu zanguni. Tujali watu wa aina zote, mtu aliye nacho na asiyekuwa nacho, binadamu wote ni sawa ndugu zanguni. Binadamu wote ni sawa. Tusijali kabisa. Kuna jambo moja ambalo Dr. Mkuu Msaidizi Abbas Tahil, nafikiri mnamfahamu. Jana tulikuwa naye na tunaye hapa Nairobi. Nafikiri nitamtambulisha kwenye moja ya kipindi changu ambacho nitakachokuwa nazungumzia habari za madaktari kuoa, sababu za madaktari wa tiba asili na wahenga na machifu kuoa mke zaidi ya mmoja, sababu ni nini? Kwenye video hiyo nafikiri nitamtambulisha na Daktari Abasi ambaye tulikuwa naye kipindi cha nyuma. Huyu ni Mtanzania mwenye asili ya India. Nafikiri baadhi yao mnamfahamu. Nimempokea jana hapa Nairobi. Amekuja, tutakuwa naye hapa mpaka tarehe 25. Tutarudi naye Tanzania. Tutarudi naye Tanzania kwa ajili ya kuendelea na harakati hizo. Alikaa pembeni kidogo Daktari Abasi Tahil baada ya changamoto za kifamilia. Babake alipatwa na maradhi ambayo alimpelekea mpaka kwenda huko India, lakini ilishindikana. India ndio wakongwe ambao sisi tunawaamini, wanaamini katika mitishamba sana, lakini ilishindikana, akarudishwa nyumbani, akaanza kutumia mitishamba. Sasa hivi hali yake imeimarika vizuri, na baada ya hapo Daktari Abasi Tahil akaamua kurudi ofisini kwa ajili ya kuendelea na harakati za huduma kwa baba yake wa kiroho. Tunaye, ana takriban siku ya 5 leo, na nafikiri mtaweza kumuona tu katika klipu hiyo. Atakuja. Ni Mtanzania, nataka niwahakikishie ni Mtanzania ambaye hata India hapajui. Ni Mtanzania ambaye babu yake amezaliwa Tanzania, bibi yake amezaliwa Tanzania, wazazi wake wamezaliwa Tanzania. Atakuja ataje ni mikoa fulani hivi kama miwili. Mama yake amezaliwa kuna mkoa fulani hivi hapo Tanzania, na baba yake pia amezaliwa kwenye mkoa fulani hapo Tanzania. Kwa hiyo huwezi kusema ni Muhindi, isipokuwa ni Mtanzania mwenye asili ya Kihindi. Marohani wake walimkaba kaba kaba vuruga mpaka wakawa wanamtembeza ambavyo sivyo kikawaida. Lengo la madhumuni arudi katika tiba. Lakini tunashukuru kwa sababu babake yuko vizuri kwa sasa. Aliamua kuweza kunyoosha mikono kwamba sasa narudi kwenye tiba moja kwa moja, kwa sababu walikuwa wakimpa msukumo sana. Na mimi kama baba wa kiroho, baada ya kufika kanielezea situation zote wanavyomsumbua kwa kicha yake, nilimpokea kama baba wa kiroho, na matarajio yangu nikae niwaite marohani wake tuzungumze nao kirefu zaidi, basi maisha mengine ya safari za tiba ziendelee. Ni daktari mkuu msaidizi katika kampuni ya Mkali Malela Herbalist Clinic. Kwa hiyo unaweza usinipate mimi kwenye simu ukampata yeye. Atakuja kwenye clip nyingine kwa ajili ya kuweza kujitambulisha. Kwa ambao hamumjui mtamfahamu, kwa ambao mnamfahamu basi mtaendelea kumfahamu. Kwa hiyo kwa hayo machache niseme asanteni sana kwa niaba ya wote mlioshiriki kuweza kufuatilia kipindi hiki. Ni waase tu madaktari wenzangu tena kwa mara nyingine, tupokee watu wa sampuli zote. Tusiwe wepesi wa kuweza kuanika huko mitandaoni kwamba we unapokea watu wenye V8 tu wanaomiliki magorofa na nini. Hapana, hapana, tupokee wote, tupokee wote. Hivyo hiyo ndio rai yangu, tupokee wote, watu wa sampuli wote. Haijalishi huyu anakutukana, haijalishi huyu anakupepea, kwa sababu mimi mwenyewe hapa natukanwa sana na watu. Tena unakuta watu wengine wanakuchekea vizuri, watu wengine unakuta wanakuchekea vizuri sana. Ya Dr. Riziki anakuchekea vizuri, lakini akikutoka pembeni anaenda kukutukana kule.
Taarifa unazipata. Huyo huyo anaweza akakutana na mtu anatafuta mganga, akampa namba ya mtu mwingine, nenda kwa daktari huyu, unataka uende kwa Daktari Riziki, hufanikiwi. Huyo huyo kesho asubuhi anagonga getini, anahitaji msaada kwa Daktari Riziki, asaidiwe jambo lake. Sasa unabaki unajiuliza tu maswali mengi, majibu unabaki tu mdomo wazi, majibu huna. Kwa hiyo pamoja na yote hayo, mishale yote hiyo nakubali, napigwa mishale, lakini baba wa kiroho nitafanya nini? Napokea yote na maisha mengine yanaendelea. Mwenye kuniamini aniamini, ambaye haniamini simlazimishi aje. Madaktari tuko wengi, unaweza ukaenda tu sehemu yoyote ukahisi kwamba hapa ni sehemu sahihi ambayo unaweza nikafanikiwa, unakwenda. Yaani roho yako inakokutakatia nenda huko huko, sio lazima uje kwa Daktari Riziki. No. Ukiniamini tutafanya kazi, usiponiamini njia nyeupe. Wako wengi sana madaktari, tuko wengi, ikiwemo hawa ambao wanataka wao watu wenye V8 tu peke yake. Wewe mwenye hali ya chini hakutaki. Wapo, unaweza ukajikusanya pia ukaenda tu, haina shida. Lakini rai yangu ni kuweza kutoa elimu. Madaktari wenye tabia hiyo tuiache, tusafiri kwenye kanuni 10 za udaktari wa tiba asili. Asanteni sana kwa leo, sitaki kuwachosha, tukutane katika vipindi vingine. Asanteni sana.